إنما الأعمال بالنيات.
Ayuha alikhwatu alakarim, bado tukiwa katika mlango ambao ameweka Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi katika muqaddimat ya kitabu cha Riyadh Salihin, babu alwasiya bin nisa, mlango wa kukaa na kutangamana na wake tunaowaoa kwa wema na kuwahusia wanawake kadhalika kheri na wema. Tukazungumzia katika mlango huu sehemu ya kwanza baadhi ya ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mfululizo au utaratibu wa darsa au maudhui haya yalikuwa kama ifuatavyo, kwamba Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi amelenga zaidi kuzungumzia katika alwasiyatu bin nisa mada ifuatayo, nayo ni mada ambayo ndio inaubeba au inakuwa ni nguzo ya alwasiya bin nisa, nayo ni almuashara bil ma'ruf. Almuasharatu bil ma'ruf maana yake ni kutangamana na wake kwa wema, wale waliooa, wale wake wanaoishi nao wanatakiwa kisheria na kwa mujibu wa mafundisho ya dini ya Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam watangamane na wake hawa kwa wema. Sasa ili mada hii iweze kueleweka nini maana ya kutangamana kwa wema na vipi inakuwa kutangamana kwa wema, ndipo Imamu Nawawi akatuwekea hadithi kadhaa chini ya mlango huu ambazo ukizitizama kwa umakini na kwa undani unakuta kwamba hadithi hizi zinaelezea suwar almuashara bil ma'ruf, sura na namna ya Muislamu kutangamana na mkewe kwa wema. Kwa hivyo tukataja sura ya kwanza katika darsa iliyopita, na sura yenyewe ni an la yubghidha azawju zawjata, ni kuwa mume asimchukie mkewe. Hii ni katika sura na katika jumla ya mambo yanayotengeneza maudhu ya almuashara bil ma'ruf. Haiwezi kupatikana muashara bil ma'ruf wakati jambo hili la kwanza haliko. Kwa hivyo jambo la kwanza ni an la yubghidha azawju zawjata, ni mume asimchukie mkewe kikamilifu namna itakavyokuwa. Tukatoa ushahidi katika hadithi alizozipanga Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi kwamba ameweka hadithi ndani yake Mtume alayhi salatu wasalam, hadithi Abi Huraira qala alayhi salatu wasalam, la yafraku mu'minun mu'minatan, mu'mini muislamu asimchukie mkewe, asimchukie mu'mina, yani mwanamke wa Kiislamu, yani mkewe. In kariha minha khuluqan, huyu mume ikiwa kuna tabia katika mkewe ambayo tabia hiyo aichukia au achukizwa nayo, radhiya minha akhar, kuna tabia nyingine au zingine nyingi ambazo yule mume ataziridhia. Kwa hivyo ajaribu kutafuta balance, hili ambalo ni moja alilonalo huyu mke linalomchukiza mume, ajaribu kulifuta au kulisahau kwa yale mengine mazuri mengi ambayo yule bibi anayo. Hivi ndivyo kunapatikana almuashara bil ma'ruf, kwa sababu ukiangalia lile baya alilonalo mke au ila au doa au dosari alionalo mke, basi utakuta kwa hakuna mke ambaye hana dosari, kama ambavyo hakuna mwanamume naye kadhalika aliyekamilika, lianna alkamala lillahi wahda. Hata sisi waume pia kadhalika tuna nuksani zetu mbalimbali. Kwa hivyo wake zetu pia nao kadhalika, tukiwaangalia kwa darbini au kwa macho au kwa mtazamo wa kwamba ila yoyote alionayo inamfanya mke yule achukiwe na awe hafai, itakuwa si mizani ya sawa katika alhayati zawjia. Kwa hivyo maisha ya kindoa inamtaka mume asimamishe almuashara bilma'ruf, ambayo sura yake ya kwanza ni mume kutomchukia mkewe kwa ila yoyote alionayo au kosa au pungufu. Inaweza kuwa katika tabia, katika maneno, katika mwenendo na kadhalika na kadhalika, na huku ajaribu kila wasaa kurekebisha tabia ile ambayo ni ya makosa kwa mke yule. Tukataja kadhalika katika darsa iliyopita sura ya pili min suwar almuashara bilma'ruf, wa hiya almusayara wa mudarati azawja. Maana yake ni kwamba mume afanye bidii sana kumchukulia mkewe katika yale makosa ayafanyayo, kwa maana kwamba amsubirie, Kwa maana ya kwamba lugha nyingine ya Kiarabu sahali, yataghadha azauj an akhta'i zawjatihi, mume ajaribu asiyakuze wala kuyafanya makubwa makosa ya mkewe, hasa yale makosa ambayo ni madogo madogo ya kupita njia, kwa sababu tukatoa ushahidi katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, hadithi Abi Huraira, anna nabiy alayhi salatu wasalam qala istawsu bin nisa'i khairan fa innahunna khuliqna min dhila'. Tangamaneni na wake zenu kwa wema, muishi nao kwa wema na vizuri, kwa sababu wanawake hawa wameumbwa, asili yao ni kutokamana na mfupa uliopinda wa mbavu. Wa inna a'waja ma fi dhila'i a'la, sehemu ya mfupa uliopinda zaidi katika mfupa wa mbavu ni ile sehemu ya juu iliyopinda zaidi. Na ibara hii maana yake kuonesha mubalagha fil i'wijaj, kuonesha mubalagha kwamba wanawake wamepinda mno. Fa in dhahabta tuqimuha kasartaha, kwa hivyo wewe ukinang'ana na mke yule kwamba wataka umsimamishe awe imara, hana ila, hana dosari, hana kosa, hana pungufu, huwezi, na mwisho wake itakubidi uuvunje ule mfupa, maana asili yake ule mfupa kimaumbile ni kwamba umepeta. Kwa hivyo istausu binisai khairan, muishi nao, mtangamane nao, yule mke akiwa katika hali ile ile ya kupinda. Fa in istamta'ta biha, katika riwaya nyingine, fa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa biha iwaj, ukiendelea kuishi naye na kutangamana naye yule mke na kustarehe naye, utastarehe naye hali ya kuwa mke yule katika hali ya kupinda. Na riwaya nyingine ikataja kwamba wakasruha talaquha, na kuuvunja ule mfupa ni kinaya, maana yake ni kumpa talaka. Kwa hivyo hii ni sura ya pili ambayo ndani yake Mtume alayhi salatu wasalam amewahimiza waume kuishi na wake zao kwa wema na kwa vizuri, na katika jumla ya kufanya hivi ni almusayara walmudara wataghadhi an akhta almar'a, ni yule mume kujaribu mara kwa mara kutoyachukulia sana katika roho makosa ya mke na kumfanyia hisabu saa zote, wewe wafanya hivi, wafanya hivi, wafanya hivi, fi kulli yawm itab, fi kulli yawm lawm, kila siku kuna lawama, itab na kumkaripia, kutukana na kadhalika na kadhalika. Falaysat hadhihi haya zawjiyya allati jaa biha au hatha alaiha alislam, si haya, sio haya maisha ya kindoa ambayo Uislamu umekuja kuhimiza, bali Uislamu umehimiza madha almudara wa almusayara, musayaratu almar'a, kwenda naye katika ile ile hali yake ya upungufu, kutomchukulia. Hii ikawa ni sura ya pili, na ushahidi wake ni hadithi hii ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, istausu bin nisa'i khaira. Leo katika majlis ya leo ya hadithi tunakamilisha sehemu iliyobakia, na sehemu iliyobakia na kutaja sura zilizobaki za almuashara bil ma'ruf. Sura ya tatu ya almuashara bil ma'ruf ni atadarruju fi ta'dibi almar'a. Hii ni sura ya tatu ambayo sura hizi zote tunazitoa katika hadithi za alizoziweka Imamu Nawawi katika Riyadhus Salihin. Kwa katika zile hadithi tunapata kwamba kuna sura nyingine ambayo anwani yake ni atadarruju fi ta'dibi almar'a wa tark alqaswa au tajannub alqaswa. Hii sura imekusanya mambo mawili pamoja. Jambo la kwanza, atadarruju fi ta'dibi almar'a, kwamba mke anapokosea basi Uislamu unatufundisha kwamba kuna utaratibu na nidhamu na mfumo maalum mume apaswa kuufuata wakati wa kumrekebisha yule mke au wakati wa kumuonesha njia ya sawa, kwa lugha nyingine sahali, kumtia adabu yule mke. Kwa hivyo kuna utaratibu maalum ili yule mke apate kujua kwamba kuna kosa amefanya. Kuna taratibu zake maalum zinafuatwa, zimeelezewa ndani ya Qur'an, na Mtume alayhi salatu wasalam akafanya taakid na bayan ya kuelezea haya yaliyomo ndani ya Qur'an, kama tulivyotaja katika darsa iliyopita, min wadhaifi sunna, min ahamiyati sunna annaha ta'ti litubayyin ma fi al-Qur'an al-Karim. Sunna inakuja kuleta taakid na kubainisha zaidi kwa undani na kwa wazi yale yaliyomo ndani ya Qur'ani tukufu. Kwa hivyo katika Uislamu tuna utaratibu maalum wa Muislamu mume kupambana na ukosefu wa nidhamu au adabu au kukosea kwa mwanamke. Mwanamke anapotoka katika taa ya mumewe, lugha ya kisheria inayotumika na ni lugha ya Qur'ani na ndio lugha ya fuqaha, baada ya hapo wakaitumia tamko hili katika maneno yao ya fiqh. Hali hiyo mwanamke anapokuwa ndani yake inaitwa hali ya nushuz, na mke huyo wakati huo anaitwa nashiz. Mwanamke anaitwa nashiz. Baadhi ulama wanaruhusu pia kuweka taa marbuta nashiza, lakini aghlabu ya fuqaha wanatumia tamko la nashiz, inaeleweka kwamba ni mwanamke ambaye ametoka katika taa ya mumewe. Mwanamke amekwenda kinyume na amri ya mumewe. Mumewe amwambia kadhaa, yeye afanya kadhaa. Nataka ufanye hivi, mke afanye hivi. Sasa mke anapotoka katika taa ya mumewe fi ma'ruf, taban sharti la mwanamke kusimama katika taa ni kwamba ile taa lazima iwe fi ma'ruf, kwa sababu mafundisho ya Qur'an, mafundisho ya Uislamu yanatuambia la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa ya kiumbe katika kumwasi muumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kiumbe yoyote yule akitoa amri, oda, kwamba ataka jambo fulani lifanywe, mume ampa mkewe oda au amri afanye kitu fulani, lakini hii oda au amri aliyopewa mke ndani yake kuna maasi, ni jambo linalopingana na Uislamu, linapingana na Qur'an au ma jaa bihi nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Ma almatlub? Almatlub min almar'a an la tamtathil amra zawj, inayotakiwa kwa mke ni asitekeleze amri ya mume, kwa sababu taa ya muumba Allah jalla jalalu ndio inayotangulizwa mbele kabla ya taa ya huyo mume ambaye ni kiumbe kama yule mke kadhalika. Kwa hivyo naam, taatu zawj matluba wajiba kwa mwanamke, wa taat zawjaha kama qala nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini katika mipaka ya mafundisho ya Uislamu, katika mipaka ya sheria za Kiislamu. Kwa hivyo mume lazima awe analizingatia hili, maana wakati mwingine hutokea mume akawa jahil kwa kutojua au kwa kusudi, akatoa oda au amri ya ambayo inapingana na mafundisho ya Qur'ani au sheria, amtaka yule mke afanye. Katika hali hiyo huyu mwanamke haruhusiwi kufanya, na lau atafanya kumridhisha mumewe, fahiya madha, fahiya athima, yule mke anapata madhambi kama ambavyo mume anapata madhambi ya kutoa oda kama ile. Sasa tunayozungumza hapa ni taa fi ma'ruf, katika mambo ambayo ni ya sawa. Mume amwambia mkewe fanya hivi, mke anakataa. Na hii mara nyingi au hutokea aghlabu kwa aghlabu ya wanawake wanayo tabia ya ukaidi fulani au tabia fulani ya kutomsikiza mume au tabia ya kumkhalif mume katika mambo fulani. Mshairi mmoja asema kuhusiana na masala haya, asema inna nisaa, nafikiri ni Al-Fadl Al-Ghanawi, asema inna nisaa ka ashjarin nabatna ma'an minha al-muraru wa ba'd al-murri ma'kulu inna an-nisaa mata yunhaina an khuluqin fa innahu wajibun la budda maf'ulu. Asema mshairi huyu inna nisaa, wanawake, ingawa maneno yake ni kwa jumla, lakini laysa alkalam ala alumum alkamil. Wako wanawake ambao qilla, walillahi alhamd, mimman rahima Allahu jalla jalaluhu, ambao hawaingii katika mazungumzo haya. Asema inna nisaa ka ashjarin nabatna ma'an, wanawake ni kama vile miti iliyokulia pamoja. Minha almuraru, kuna miti mingine uchungu. Minha almuraru wa ba'dhu almurri makulu, na kuna miti mingine pamoja na uchungu wake itabidi ule vile vile, inabidi ule, una budi. Inna nisaa, hakika wanawake, mata yunhaina an khuluqin, wakati wote wanapokatazwa juu ya tabia fulani wasiifanye, fa innahu wajibun la budda maf'ulu, basi ujue ni wajibu hiyo tabia ulioikataza lazima ifanywe. Hadha kalam taban ala alghalib au ala baadhi an-nisa walaysa kull an-nisa, walillahi alhamd. Wako wanawake wa khairi wa taa Walillahi alhamd, ambao wanapopewa oda na amri basi ndivyo anasimama pale pale katika ile taa. Walillahi alhamd wal minna. Na yule ambaye Allah amemruzuku mke kama huyo aseme Allahumma lakal hamd. Lakini wapo wale ambao wanapewa oda hivi, yeye afanye hivi kusudi. Tena aweza kukwambia alikuwa anataka kuangalia utafanyaje, niangalie hasira zako zitakuwa vipi. Yani mambo ambayo ni ya kuleta ghadhab. Sasa itokeapo hali kama hii ya mukhalafa, Uislamu umetufundisha kwamba kuna utaratibu maalum wa kufuata. Ma huwa hadha tartib? Hii utaratibu ni utaratibu wa tadarruj, kutoka kwenye step ambayo ni sahali kwenda kwenye step ambayo ni juu yake zaidi au ngumu zaidi, kwenda kwenye step nyingine iliyo ngumu zaidi, wa hakadha tadarruj min al-ashal ila al-ashad, kutoka jambo ambalo ni sahali kwenda katika jambo ambalo ni gumu zaidi. Step ya kwanza kabisa, al-khutwa al-ula, kama inavyotuambia Quran sura An-Nisa aya 34, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala atuambia wallati takhafuna nushuzahunna, ama wale wanawake ambao mnaochelea kwamba wameingia katika hali ya nushuz. Nimeelezeni nushuz kabla kidogo, na nushuz ni hali ya mukhalafatu almar'a liamri zawjiha, khuruju almar'a min ta'ati zawjiha. Hii ndio inaitwa nushuz. Nushuz ni kule mwanamke kutoka katika taa ya mumewe. Kwa hiyo mwanamke akiingia katika nushuz, ina ahkam zake maalum zinajulikana katika sheria. Kwa hiyo miongoni mwa ahkam zilizotajwa ndani ya Qur'ani aya hii ni ahkam za kurekebisha ile nushuz. Kisha kuna ahkam zingine zinakuja katika fiqh, mambo mengine inahusiana na nafaka na mengineo na mengineo. Katika fiqh ya Kiislamu mwanamke akiingia katika nushuz, la tajib alaiha nafaqa, hastahili kupewa nafaka idha kanat nashizan. Hizi katika ahkam nushuz. Lakini sisi tubaki na hii aya, tusende huko mbali, mada itakuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo aya inatufundisha namna ya kuamiliana na mwanamke katika hali ya nushuz. Ikatuambia stage ya kwanza, fa'idhuhunna wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna, hiyo nambari moja. Fa'idhuhunna ma maana? Wapeni mawaidha. Kwa hiyo mwanamke anapokosea, anapokwenda kinyume na amri na taa ya mume, jambo la kwanza kabisa mume atakiwa akae na mkewe, amueleze, ampe mawaidha, amfahamishe kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu. Angalia, mimi nakwambia ufanye hivi kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, maslahi yake ni hivi na hivi, athari yake ni kadhaa na kadhaa, mafsada yake ni hivi na hivi. Amfahamishe aelewe. Maana pengine kuna awamiri zingine bibi hajafahamu kwa nini ameambiwa afanye hivi au asifanye hivi. Kwa hiyo fa'idhuhun, wapeni mawaidha. Na mawaidha haya kama qala alulama inakuwa kwa maneno mazuri, almau'idha alhasana kama jaa fi alquran alkarim, ud'u ila sabili rabbika bilhikma wa almau'idha alhasana. Mau'idha la budda an takuna hasana, na'at lilmau'idha, mau'idha ambayo ni mazuri. Na sababu ya mau'idha kuwa ni hasana, mal hikma min dhalik? Hikma yake ni yale mau'idha yapate kukubalika, kwa sababu mume akitoa mawaidha lakini mawaidha makali, mawaidha ya kejeli au mawaidha ya kutukana au mawaidha ya kutusi na kadhalika na kadhalika, la yusma, bali mwanamke ndio aweza kuzidi. Kwa hivyo yatakiwa ile mawaidha yawe mauidha hasana, bikalamin hasan, bikalamin jamil. Yule mume azungumze na mkewe, amwite hata mkewe majina mazuri, sio kwa hasira na kwa matukano na kadhalika na kadhalika. Almauidha alhasana. Mshairi mmoja katika kumpa mkewe mawaidha amwambia, khudhil afwa minni wastadimi mawaddati wala tantiqi fi sawrati hina aghdabu fa inni ra'aytu alhubba fi alqalbi wal adha idha ijtama'a lam yalbath alhubbu yadhhabu. Amwambia khudhi alafwa minni, ewe mke wangu, ampa mawaidha, amwambia saa zote unapokosea basi niombe msamaha, chukua msamaha kutoka kwangu nikusamehe. Khudhi alafwa minni wa khudhi alafwa minni wastadimi mawaddati, na saa zote kuwa katika hali ya kwamba wataka yale mapenzi yangu juu yako yaendelee, yaendelee kuzidi, yaendelee kukua. Na hivi ndivyo inavyotakiwa alhaya zawjia, an taduma almahabba walmawadda wa an tazid.
Yale mawadda an takuna mustadama wa an takuna mustamirra wa an takuna mutazayida, yanaendelea yale mahaba na yale mapenzi baina zawjain. Khudh alafwa minni wastadimi mawaddati wala tantiqi fi sawrati. Sasa ampa onyo, amwambia usizungumze mbele ya uso wangu hina aghdhabu, mimi ninaponiona nina hasira, kwa maana kwamba usinijibu fidhuli. Fa inni raaitu alhubba fi alqalbi wal adha, mimi nimegundua kutokamana na experience ya kimaisha ya kwamba katika moyo kunapochanganyika mambo mawili, alhubbu wal adha, mapenzi na udhia yanapochanganyika katika moyo wa mtu mmoja, lam yalbath alhubbu yadhhabu, basi mapenzi hayatobaki, yataondoka. Mume ampa mkewe haya mawaidha mazuri ya hikma kwamba afanye hivi, asifanye hivi, asizungumze wakati mume katika hali ya hasira, asimjibu. Maana wako wanawake walio na tabia kama hizi. Mume amwambia hivi, yeye ampa mwingine zaidi, kama maneno kama 10 hivi. Kama kuna bwana mmoja alimoa mwanamke tabiia ismuhu Rauh bin Zimba, alimoa mwanamke tabiia Ummu Jaafar bint Nu'man bin Bashir. Nu'man bin Bashir sahabi min sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Binti yake Ummu Jaafar, huyo bwana Rauh bin Zimba tazawajaha, lakini aliambiwa, alipewa tahadhari na mapema, akaambiwa hiya mraa hasna, huyo mwanamke ni mzuri mzuri ajabu, lakini ihdhar min lisaniha, tahadhari na ulimi wake, na ulimi mkali sana. Akasema ulimi wake mimi nitajua namna gani nitakwenda nao. Basi akaishi naye, akaja mwenyewe akajionea mambo makubwa kule kidogo mbele, wakakosana. Walipokosana akamtungia shairi kuhusu yule mke, amwambia rihu alkaraimi ma'rufun lahu arajun warihuki rihu kalbin masahu almatar, au warihuha rihu kalbin masahu almatar. Amzungumza yule mkewe sasa, wamekosana. Sasa amtungia ili beti la shairi, amwambia rihul karaimi ma'rufun lahu araju, harufu ya vitu vizuri, karaim vitu vizuri, ina harufu ambayo inatapakaa kila pale, kila mtu akiinusa ile harufu asema hichi kitu kizuri, kama ni matunda, kama ni bukhur, kama ni harufu nzuri. Rihul karaimi ma'rufun lahu araju wa rihuha, lakini harufu ya yule mke rihu kalbi, ni harufu ya mbwa, masahu mataru, ilionyeshewa na alionyeshewa na mvua. Maneno mabaya. Yule mke aliposikia lile beti ametungiwa yeye, na yeye naye akamregeshea na beti, akamtukana yeye na kabila lake lote zima. Naba alkhazzu min rauhin wa ankara jildahu. Khaz ni nguo kama lile joho. Huyu Rauh alikuwa ana cheo cha mamlaka na madaraka katika serikali kama vile waziri, kwa sababu alikuwa kuna nguo ambayo ilikuwa inavaliwa ni nguo ya ufahari inaitwa al-khaz. Sasa huyu mke amwambia, akamjibu amwambia nabal khazzu min rauhi, mumeo saita Rauh, asema ile lile nguo alilovaa limemkataa huyu Rauh. Nabal khazzu min rauhin wa ankara jildahu, na ile nguo imekataa mpaka ile ngozi yake imekataa kadhalika. Waajjat ajijan min judhama almatarifu. Haya sasa kabila pia nalo pia lote likachanganywa. Kabila la Rauh bin Zimba kabila lake ni Judham. Asema waajjat ajijan min judhama almatarifu. Matarifu ni nguo pia kadhalika. Kabila lake lote pia ambalo linavaa matarif, pia zile matarif nguo pia nazo zinazovaliwa na watu wa Judham, pia zile nguo zimelia katika zile miili yao, kwamba haitaki ikae ile nguo katika miili yao. Fasabbathu wa ish maa alqabila. Kwa hivyo hii ndio kwa hali ya mwanamke fi baadhi alawqat. Alhasil ikhwan ni kwa mawaidha ndio stage ya kwanza. Mke anapokosea, anapokwenda kombo, kaa na mkeo, mpe mawaidha, maneno mazuri, mauidha hasana, mwambie ya ummu fulan, ya zawjati. Alkhutwa thania ikhwan, stage ya pili katika mualajat nushuz almar'a, Katika kurekebisha nushuzi ya mwanamke iwapo stage ya kwanza haikufanya kazi. Ikiwa stage ya kwanza imefanya kazi, mke amejirekebisha, falillahi alhamdu wal minna, tunakomea hapo hapo, mambo yameisha. Lakini sasa umetoa mawaidha na tena labda si mara moja, mara mbili, mara kadhaa, ukaona kwamba bado tabia ingali pale pale, mke hajabadilika, mke hajabadilika. Kama alivyosema yule mshairi pale, mata yunhaina an khuluqin fa innahu wajibun la budda maf'ulu, ameganda pale pale, yeye lazima afanye. Sasa unakwenda katika stage ya pili. Stage ya pili Qur'ani yatuambia qauluhu ta'ala, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i, mwagure katika kitanda, mwagure katika kitanda au katika malazi. Madaji jamu madja, na madja ni sarir alladhi yanamu alayhi azawjan, ni kile kitanda wanachokilalia mume na mke. Kwa ni stage ya pili, na itakuja katika hadithi ya Mtume alayhi salam, hizi tunazo katika Riyadhus Salihin, baadhi ya dhawabit zinazohusiana na alhajru, hajru almadaja. Maana hii yote iliyotajwa katika hizi stage za mualajatun nushuz zote zina dhawabit. Mawaidha ina dhabit. Ma huwa dhabit almau'idha? An takuna hasan. Hajru azawja fi almadaji kadhalika ina dhabit yake, itakuja katika hadithi tutaisoma wakati tunataja nukta ya tatu au marhala ya tatu. Na dhabit ya hajru azawja min almad au fi almadja'i huwa an yakuna alhajru fi albayt, ni kwamba ile hajri lazima iwe nyumbani. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia sahaba, wala tahjur illa fil bait. Itakuja hii hadithi, wala tahjur illa fil bait, na usimgure mkeo isipokuwa ukiwa mle mle nyumbani. Kwa hivyo unachogura wewe ni kitanda, sio nyumba nzima ukatoka kwenda zako, la, ant ma zilta fil bait. Yani mfano wake fulani yametokea ya kutokea, wakagongana wakakosana na mkewe, ni jambo la kawaida linatokea katika maisha, fil hayati zawjia. Sasa ile stage ya kwanza tushamaliza, haikufanya kazi. Stage ya pili ni kwamba yule mume sasa yuamgura mkewe fil madja. Kwa hivyo kama ni room, kama ni nyumba iliyo na rumu mbili, aweza kwenda katika rumu ya pili. Rumu ya pili na watoto, yeye atakwenda kulala na watoto mathalan kwa kuchelea mambo fulani, au hakuna rumu ya pili mathalan. Kwa hivyo utamgura katika kitanda ile ile room, wewe utalala chini, wewe utamwacha alale juu, au alaks. Mafhum? Tafuta katika Uislamu hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa mafundisho haya, kutoa mafundisho kwamba alhajru la yakunu illa fil bait. Ma alhikma fi dhalik? Mtume alikuwa na hikma gani kwamba ukukugura kuwe ni ndani ya nyumba peke yake, usitoke nje ya nyumba kwenda zako. Mume ukatoka nyumbani ukaenda zako ukashururua kwenda sehemu nyingine mpaka baada ya siku mbili siku tatu ndio kaja. La, ma alhikma fi dhalik? Yakunu sita sir. Aiwa, haya ndugu yetu hapa asema haji ni kwa sababu maisha ya ndoa huwa ni maisha ya siri. Sasa labda akitoka nje atakwenda kuulizwa maswali, imekuwaje imekuwaje. Naam, hadha mumkin, lakini kuna hikma nyingine kubwa zaidi ya kufanya hivi. Naam, naona watu wawili wazungumza nukta moja. Naam, tafadhali. Aiyo, tafadhali Sheikh. Aiwa, ahsant. Hikma ya Mtume kutoa amri hii kwamba la tahjur illa fil bait, usimgure mke isipokuwa pale mle mle nyumbani. Hikma yake ni kwamba pale mkiwa nyumbani kunakuwa na uwezekano mkubwa zaidi wa kutatua yale matatizo na kurudiana katika hali mliokuwa mwanzo. Ni shetani tu ile ilikuwa yopita njia, ni upepo wa shetani umepita, ni jambo fulani limepita lilikuwa wakaruza, lakini baada ya punde kidogo tu unakuta mambo yanaweza karudi pale pake. Na hii ukichunguza utakuta ni kweli.
Kama akhbara as-sadiq al-masduq salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa nyumbani mmekosana na mkeo, mkeo pale pale nyumbani umemgura kitanda, lakini baada ya masaa moja, masaa mawili, matatu, labda umetoka kwenda kunywa maji na yeye labda yutoka, mkipishana pale njiani, akitabasa mtu hivi na wewe pia nawe ushamalizika. Au wewe ukitabasa, ukianza na tabasum na yeye pia naye ashamaliza. Basi kumbe ilikuwa ni kitu kidogo tu, inahitajia tabasum. Sasa ingelikuwa mume amengura nyumba kabisa akaenda zake, kaifa yujad hadha, ingepalipatikana vipi? Singepatikana. Bali ile fajwa, lile pengo litazidi, litazidi lile pengo. Akija mume siku ya pili alikuwa yuko, ama siku ya tatu, ndio mambo yamekuwa mabaya zaidi. Na yule mke ataanza kujenga fikra nyingi, mume ataanza kujenga fikra nyingi, chuki zitaongezeka, bughdha zitaongezeka na kadhalika. Kwa hivyo tizama hikma ya Mtume alayhi salam kubwa mno ya kwamba amemwambia mume la tahjur illa fil bait. Hii ndio dhabit ya kugura, usigure isipokuwa kwa nyumbani peke yake. Naam, hakadha hadi nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hii ni stage ya pili, imefanya kazi, Allahumma lakal hamdu wal minna. Ikiwa ikufanya kazi, mume Qur'ani inamwambia ende katika stage ya tatu. Kwa hivyo kila ukisongea mbele katika hizi stage unaziona kwamba zinazidi ugumu, tashtad kullama sa'at, kila ukienda mbele zinazidi kuwa ngumu, kwa sababu ndio hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, annaka tatadarraj min al-ashal ila al-ashad, min al-akhaf ila al-ashad. Ndivyo inavyotakiwa. Usianze na kule juu, tutakuja baadaye tutawaelezeni kwamba wanaume wengi sana wanakosea kutozingatia huu utaratibu aliotaja Allah jalla jalalu na aliokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akautilia mkazo. Utakuta mume anarukia stage ya pili, wengine na wengi wao stage ya tatu, na wengi wao bali ni stage ya nne kabisa wanamaliza bila ya kupitia hizi stage zingine za nyuma. Kwa hivyo alkhutwa athalitha, ikiwa katika hali ya kualij nushuz almar'a, kumrekebisha mke ambaye ametoka katika taa, amekosea, ni adharbu, ni kupiga. Na ile swala la kupiga ni swala ambalo limewatatiza wengi, hata baadhi ya Waislamu wengine wamekuwa walioathirika na fikra za kimagharibi magharibi, wamedondoa dondoa kidogo baadhi ya shubuhat ambazo zimeletwa na ahli al-maghrib, watu wa magharibi hawa ambao wamerusha katika baadhi ya shubuhat fi dini al-Islam. Miongoni mwa mambo ambayo wanayazungumza ili eti wanadhani kwamba wanatia dosari Uislamu ni hili swala la dharbu azawjat. Wanasema angalia Uislamu dinul unf, Uislamu unashajiisha domestic violence, ndio lugha wanaoitumia hii, bila ya kufahamu haya maneno msingi wake nini, haya maneno yametoka wapi, haya maneno yamesimama juu ya sheria na misingi gani. Bali ni mtu amekwenda moja kwa moja katika ile shubha akaitengeneza kwa lengo na dhamira mbaya chafu ya kuharibu sura na sum'a ya Uislamu. Kumsikia paka baadhi ya Waislamu anajaribu kufuta hii hukumu katika Qur'an, akwambia hii aya ilikuwa ni wakati wa zamani, hivi sasa haifanyi tena kazi. Nani kakwambia? Nani aliyekwambia kwamba hii aya ni mansukh, hukumu haifanyi tena kazi, ama ilifanya kazi wakati fulani, hivi sasa haifanyi tena kazi? Hadha kalam fasid, maneno haya ya ufisadi. Hadhi alaya muhkama, hii sheria ya Allah jalla jalaluhu anzalahu fi alquran alkarim kwa Waislamu. Sasa ikiwa mtu ana ila, ana dosari katika fahamu yake kuelewa, basi ni yeye mwenyewe, lakini Uislamu hauna ila. Sasa kwanza sisi Waislamu ni vizuri tuelewe hii shubha utairegesha vipi. Kurudisha hii shubha ikhwani, ni kwamba watu wanatakiwa wazingatie kwanza ilikuwaje hali ya mwanamke kabla ya kuja Uislamu. Mwanamke alikuwa anafanywaje kabla ya kuja Uislamu anapokosea? Ukisoma Jawabu yake katika historia ya ulimwengu, utasoma mambo mengi ya kushangaza, utastaajabu, utapigwa na bumbuazi. Ndipo hapo utaanza kufahamu sasa sheria ya Uislamu kumbe ilikuwa inamaanisha hivi, kinyume na vile inavyozungumzwa na watu wanaotia aibu na ila Uislamu. Kabla ya kuja Uislamu, wanawake walikuwa wanapokosea, sio kwamba wanapigwa, walikuwa wanaadhibiwa. Wanaadhibiwa kama vile mnyama anavyoadhibiwa, bila ya huruma. Wanafanyiwa mambo mabaya sana, na mpaka hivi leo inaendelea katika baadhi ya nchi, katika baadhi ya dual. Labda mnasoma katika mitandao na katika habari nchi mbalimbali, mwanamke anarushiwa mafuta, anapigwa, anawashwa moto, anateketea, mtu bila kujali, kama ambaye amechoma mdudu au mnyama fulani, wal iyadhu billah, ambayo hata huyo mnyama mwenyewe na mdudu hufai kumchoma. Kwa hivyo watu walikuwa na roho za kikatili juu ya wanawake. Sasa Uislamu ulipokuja ukaleta nidhamu katika hili swala la kupiga. Hii ndio kazi iliyofanya Uislamu, kwamba ikaweka sheria na nidhamu katika huko kupiga. Ikaamini Uislamu ulikubali kwamba kupiga ni mojawapo wa njia ya taadibu, ni mojawapo wa njia ya kutia adabu, lakini kwa sheria fulani, kwa dhawabiti fulani, kwa misingi fulani na mujibu wa maadili fulani, sio hovyo hovyo hivi kama walivyokuwa wakifanya watu, wakiwaumiza wake zao, wakiwajeruhi, wakiwavunja mikono na miguu, wengine hata wakiwaua wanawake. Hivi ndivyo ilivyo katika historia, na haya maneno wala sio ya zamani peke yake, hata miaka ya nyuma baada ya kuja Uislamu, kwa wale ambao hawakuona nuru ya Uislamu. Amerika hapo mpaka mwaka wa 1887 ndio wameanza kuona madhara ya kupiga mwanamke, ndio wakaanza kutengeneza sheria za kuzuia wanaume kupiga wanawake. Lakini wanawake hapa Amerika 8 mpaka 1887, kabla yake 1800 yote, 1700 zote, 1600 yote, miaka ya juzi, wanawake walikuwa wanapigwa mpaka wanauawa Amerika. Soma katika historia. Na hivyo hivyo Europe na kwingineko na kwingineko. Leo wanakuja wanaushutumu Uislamu ambao umekuja Uislamu huu kuweka maadili, kuweka sheria maalum juu ya huko kupiga, badala ya kuondoa kabisa. Na mtakuja kuona katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa yule anayeelewa, aliye na mazingatio, ataona kwamba ipi ndio aula zaidi, kupiga au kutopiga, kwa mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, yeye mwenyewe qaulan wa fi'lan. Kwa hivyo hii ndio stage ya tatu, na stage hii historia yake ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Iyas bin Abdullah, iko katika Riyadhus Salihin. Haya, angalieni Uislamu unasemaje, kisha muone vile watu walivyokuja kuharibu sum'a ya Uislamu na kuutia dosari. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi Iyas bin Abdullah, Mtume alayhi wasallam awaambia Waislamu, awaambia sahaba, la tadribu ima Allah, msiwapigeni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kike hawa. Ima Allah jam'u ama, msiwapigeni hawa wanawake, yani wake zenu msiwapige. Mtume akawaita ima Allah, la tadribuhunna, msiwapige. Amri. Kwa hivyo hii amri ilipotoka ikabidi itekelezwe, ikabidi waume wazuie kupiga wake zao, hakuna tena. Ilikuwa katika ada, iko mazoea kwamba mke amekosea na anatandikwa, upigwa. Sasa Mtume akatoa amri, la tadribu ima Allah, mambo ya kuishi. Order ishatoka ya Mtume alayhi salam. Ma alladhi yatba alimtithal, watu wakatekeleza. Sasa katika kule watu kutekeleza, waume wakazuia mikono yao, kuna kupiga. Siku moja akaja Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, jaa ila baiti nabii sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, dhuirna an-nisa ala azwajihinna, dhuirna an-nisa'u ala azwajihinna. Ma maana dhuirna? Maanahu ijtara'na, Mtume Umar amekuja kushtaki kwa Mtume alayhi salam kwa niaba ya waume wenzake. Akaja akamwambia, ya Rasulullah, wewe si umetoa oda kwamba wanawake wasipigwe? Akamwambia naam. Sasa basi wanawake, kwa amri hii ulioitoa, wanawake wamekuwa na ujasiri juu ya waume zao. Wanawake wamekuwa na sei juu ya waume zao. Sasa imekuwa wanawake kama wanafanya wanaotaka kufanya juu ya waume zao, sababu mume sasa amekatazwa kupiga, hakuna tena kupiga. Sijui kama inaeleweka hii lugha ikhwan. Zamani sisi tukisoma mashuleni, siku wakati wetu tukisoma na wakati pia tukisomesha tulipokuwa walimu, ilikuwa kiboko hakitoki katika mkono wa mwalimu. Saa zote ana fimbo nzirani ya kisawasawa, si madrasa si skuli. Kwa hivyo sura kama haipandi itapanda, kama haipandi itapanda, kama ni kikoto, kama ni bakora utazila mpaka itaingia ile aya, mpaka itaingia ile aya. Shule nako hivyo hivyo. Wakati huo tukisoma, na wale ambao walikuwa wanasoma wakati wetu na kabla, wanaweza kutoa ushuhuda kwamba kulikuwa na nidhamu katika madaris na katika shule. Kulikuwa na nidhamu nzuri sana, kulikuwa na adabu, watoto wengi walikuwa na adabu nzuri. Lakini siku ilipokuja kutoka amri kwamba hairuhusiwi tena kuchapwa, watoto wakafanyaje? Kafanyaje watoto? Wakawa kwanza kukosa adabu. Tena mtoto amwambia mwalimu hivi hivi, kafuka kwa utanifanya ukinichapa ufutwa kazi. Ambia mwalimu wazi wazi, najua huwezi kunichapa, utafutwa kazi. Kwa hivyo mwalimu naye inabaki sasa aangalia kazi yake, aogopa kwamba akishika fimbo akimtandika mtoto ashafutwa kazi, enda kushtakiwa. Ikaleta maafa, ikaleta maafa. Sisemi kwamba watoto wachapwe mno, si mkanifahamu hivyo. Naelezea mabadiliko yaliyo. Ndio maana kuna waziri mmoja katika mawaziri wa elimu hapa Kenya, baada ya kuona kwamba mikasa imezidi katika mashule na utovu wa adabu na ukosefu wa nidhamu, shule zinachoma, watu wanafanya wanayotaka kuyafanya, akatoa akasema tunafikiria kuregesha tena kuregesha fimbo tena mashule. Maana haya ameamini kwamba haya yote yanaendelea kwa sababu hakuna watoto kutiwa adabu. Tayeb. Haya, tusende huko. Hii inataja kama mfano. Sasa turudi huko katika hadithi. Abu Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akamwambia Mtume alayhi salam, dhuirna nisaa ala azwajihinna, wanawake wamevuka ile laini zao juu ya waume zao. Na hii yote ni kutokamana na kwamba wameona kwamba hawapigwi, hawachapwi tena. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam farakhasa fi dharbihinna, akatoa ruhusa ya wanawake kuchapwa. Tuelewane vizuri ikhwani. Tunatoka wapi sisi? Tunatoka kwanza ilikuwa wanawake wakichapwa huko nyuma kabla ya amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaja katika Uislamu akatoa amri kwamba wanawake hakuna kupigwa. Tumeelewana vizuri? Kisha baada ya hapo yakatokea yale yaliyotokea kwa wanawake, baada ya kuona kwamba bakora zimewekwa chini au yale vifaa vinavyotumika kwa kuchapia wanawake havitumiki tena, wanawake hawachapwi. Dhuirna, wakawa na ujasiri juu ya waume zao. Mtume akatoa ruhusa. Tuelewane haya maneno vizuri kwa makini. Mtume akatoa ruhusa ya wanawake kuchapa. Kwa hivyo ina maana sasa dharbu nisa ni ruhusa imetolewa wakati kulikuwa kuna amri nyuma imepita, na amri yenyewe ilikuwa ni wanawake hawafai kuchapa. Kwa hivyo ikatoka ruhusa ya Mtume alayhi salam kwamba basi sasa wachapeni, baada ya maneno ya Umar bin Khattab. Ilipotoka ruhusa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamaa wakaregesha bakora zao, zikaanza kufanya kazi. Bakora zikafanya kazi mno, maana kilikuwa zinkaa kwa muda mrefu hazifanyi kazi. Zikafanya kazi mpaka zikapita mpaka.
Zikapita mpaka wanawake sasa wakaja katika nyumba ya Mtume salam, wakafunga foleni wa kushtaki, wakaizunguka nyumba ya Mtume alayhi salam. Fa atafa an-nisa'u bi ali baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bi ali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wanawake wakaja wakazizunguka nyumba za Mtume alayhi salatu wasallam, wakuja kushtaki kwamba sisi ya Rasulullah tunachapwa mno na hawa waume zetu. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia Waislamu, qad atafa bi baiti ali Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nisaa'un kathirun yashtakina min azwajihin, hakika kuna wanawake wengi ambao wamekuja wamezunguka katika nyumba za wakeze Mtume alayhi salam, wengi kwa idadi kubwa wamekuja kuja kushtaki juu ya waume zao kwamba wanawapiga sana. Mtume alayhi salatu wasalam akatoa statement juu ya hao wanaume sasa wanaofanya kazi hiyo, na hii hadithi itakuja baadaye, tutaeleza tena vizuri. Mtume akatoa statement juu ya hao waume wanaofanya kazi hii, tutawaelezeni wakati tunataja sasa nukta inayofuata. Sasa tuje katika huku kupiga, ikhwan. Kwa tumeona kwamba hii ni stage ya tatu wa huwa dharb. Tumeona katika historia mashru'iyatu dharb ilikuwaje. Kwa hivyo asli ya amri ilikuwa ni adamu dharb au dharb, ni adamu dharb. Kisha ikatoka ruhusa bimadha? Bidharb. Ndio hiyo ruhusa ikabaki mpaka hivi leo, na ndio hiyo ruhusa ambayo imebakia na ikaja katika amri ya Qur'an, wadhribuhunna. Lakini amri ya nyuma kabla nuzul al-Qur'an adamu adharb. Sasa huko kupiga, ikhwan, kuna dhawabit, kuna sheria maalum ambazo lazima mume ashikamane nayo. Mume ambaye amefika stage ya tatu imembidi afikie stage hii. Ma hiya dhawabitu dharb? Sheria za kupiga ni zipi? Awala, jambo la kwanza katika kupiga, sheria ya kwanza, an yakuna ad-darbu ghaira mubarrihin, an yakuna ad-darbu ghaira mubarrihin, ay an yakuna ad-darbu darban ghaira mubarrihin. Hii ni sheria ya kwanza kupiga, kwamba kule kupiga kuwe ni kipigo ambacho hakiumizi, ni kipigo ambacho hakiitii alama kwa mke, hakimdhuru mwanamke, ni kipigo hafifu. Na hii imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi Amr al-Jushami radhiallahu anhu. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi alipokuwa anawahadithia Waislamu, anawaeleza Waislamu fi hajjatil wada, istawsu bin nisa'i khairan fa innahunna awanin indakum, muishi na wanawake kwa khairi, mtangamane na wanawake kwa khairi na vizuri. Fa innahunna awanin indakum, hawa wanawake ni awan. Ma maana awan? Asirat. Hawa wanawake ni viumbe ambao Allah amewajalia wawe chini ya hukumu zenu, kama vile asir anakuwa chini ya hukumu ya sayyidi. Awani jam'u ania. Kwa hivyo wanawake Mtume amewaita awan, sawia kimaana na asir, mtu ambaye ni kijakazi au ni mtumwa aliyoko chini ya hukumu ya master. Kwa hivyo mke Allah amemjalia kwa hikma yake Allah jalla jalalu, walirijali alayhinna daraja, arrijalu qawamun ala nisa. Kwa hivyo Allah akamjalia yule mke kwa hikma ya Allah jalla jalalu na kimaumbile akamjalia yule mke akawa chini ya hukumu na mamlaka ya mume. Mume ndiye anayemsairi mke, mwambia nenda, toka, ingia, simama, fanya hivi, fanya hivi. Hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mume. Hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kumfanya kiumbe mwenzio awe chini ya hukumu yako wewe mume. Fahiya muti'a li zawjiha, mke sifa yake ni kwamba ni mwenye kumtii mumewe, na hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mume. Na ndio maana mume hafai wala hatakiwi kutumia fadhila hii Kivibaya, kwa njia isiyofaa. Hataki mume kutumia namna hiyo, kwamba akishaona kwamba yeye sasa ana power, ana nguvu juu ya mke, kwa hivyo ampeleke au aitumie kwa vibaya. Alislam la yurid hadha. Wa Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia Waislamu baada ya maneno haya, akataja maneno baada ya hapa, najaribu kuleta mukhtasar wa hadith ili tuje katika mahali shahid kwa sababu ya wakati. Qala alayhi salatu wassalam, wala tadribu alwajh. Na haya maneno kadhalika yamekuja katika hadithi ya Muawiya bin Haida, wala tadrib, tuko katika dharb ghair mubarrih. Naam, fadribuhunna darban ghaira mubarrih. Kwanza Mtume alayhi salam akataja kule nyuma kwamba fa in ataina bifahisha, watakapoleta watakapofanya moja katika wanawake wakifanya fahisha. Walmaqsud bilfahisha fi hadha alhadith, tuelewane vizuri, fahisha inakuja kwa maana nyingi katika Qur'an, katika nusus. Fahisha katika Qur'ani mara nyingi inakuja bimaana azina, inakuja bimaana zina. Lakini fi hadha alhadith fa in ataina bifahisha, almaqsud bilfahisha huna an-nushuz. Am, mwanamke anapoingia katika nushuz, anapomkosea mumewe, fahjuruhunna au fahjuruhunna fi almadaji' wadribuhunna darban ghayra mubarrih. Kwa hivyo hii ndio mahali shahid sasa. Kwa hiyo Mtume alayhi salam katika hadithi hii akawahusia Waislamu kwamba lau mke atafanya kosa, lau mke atatoka katika taa, atakuwa katika nushuz, ataingia katika fahisha, fadribuhunna, kwanza wapeni, wagureni katika vitanda. Na kabla yake kuna mauidha ambayo imetajwa katika aya. Mtume katika hadithi ameanza na fahjuruhun fil madaji, pili akataja wadribuhunna darban ghaira mubarrihin, na muwapige lakini kipigo ambacho hakiumizi. Sasa ni wewe mume uangalie pale nyumbani, ikiwa imekubidi kutumia mkono kupiga, basi ni kitu gani ambacho utampiga nacho mkeo bila ya kumuumiza, bila ya kumjeruhi, bila ya kumdhuru. Tumefahamiana vizuri? Itakuwa ni kupiga kama kwa kutumia kitu gani haji ambayo itakuwa humuumizi mwanamke? Wa manyasi au wa miti wowote? Haya, mzee wetu wa Jumaa anasema ufagio. Haya, na kikoto. Haya, naam, kuna jawabu nyingine? Naam, mswaki, mti wa mswaki. Mswaki ile brush au ile mswaki wenyewe asiwaka, mti wa mswaki asiwaka. وهذا ورد عن السلف الصالح عن ابن عباس قال واضربوهن ضربا غير مبرح قال بالسواك. نعم. Iko tena kitu kingine? Mweza kutaja pia vile vitu ambavyo nyinyi mnavitumia nyumbani. Naam ikhwan. ماذا ايضا؟ Haya, المهم ضربا غير مبرح, kipigo ambacho hakiumizi, na hii ni sheria ya kwanza. Sheria ya pili ya kupiga ikhwan ni ile ambayo imekuja katika hadithi ya Muawiya bin Haida radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu annahu sa'ala nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Muawiya alimuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, ma haqqu ahadina ala zawjati, yani ma haqqu ahadina ahadi zawj ala zawjati, ni ipi haki ya mmoja wetu sisi katika waume juu ya mkewe? Yasal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamjibu kumweleza haki ya mke juu ya mume, haki za mke juu ya mume. Akamhesabia ya kwanza, qala lahu alayhi salatu wasalam, an tut'imaha idha ta'imt, ni umlishe pindi wewe unapokula. Unachokula Ndicho hicho hicho umlishe mkeo. Usimwambie mkeo mimi sina kitu wewe huku wala la, tut'imaha idha ta'imta wa taksuha idha kasauta, na umvalishe nguo katika ile ambayo wewe mwenyewe wavaa. Una senti kidogo umepata ya kwenda kununua nguo, ukanunua nguo ukavaa, katika ile ile tenga sehemu kidogo na yeye pia mnunulie nguo avae. Hii min huquqi azawj ala man? Ala zawjiha. Thumma qala alayhi salatu wassalam, wala tadrib alwajh. Hii ni sheria ya pili. Kwa hivyo sheria ya pili min dawabit ad-darb an la yadriba zawju alwajha, yani wajha almar'a. Mume haruhusiwi, hafai, ni haram kumpiga mwanamke katika uso, ma yajuz. Mtume alayhi salam amwambia wala tadrib alwajh. Pili, wala tuqabbih, na wala usifanye takbih. ايش maana takbih? Ukamwambia mwanamke qabbahakillah, qabbahakillah, hii inaitwa takbih. Thalithan, wala tahjur illa fil bait, ile ambayo nikawaambia pale nyuma itakuja katika hadithi. Kwa ndio hizi tatu. Mahallu shahid katika hadithi hii ma huwa? Wala tadrib alwajh. Kwa hivyo sheria ya kwanza ya kupiga an yakuna darbu ghaira mubarrihin. Sheria ya pili an yajtaniba alzawju wajha almar'a, mwanamume lazima ajiepushe uso wa mke. Namna itakavyokuwa hasira, usimchape mwanamke kofi kabisa, ma yajuz abadan, bal huwa muharram. Kwa mwingine tena ujisifu sasa, nimemchapa kibao, ma yajuz, wajisifu wewe umefanya makosa, thumma taftakhir ala khata ala ma'siyati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa maasi mtume alayhi salam, thumma taftakhir ala dhalik, ma yajuz. Kwa hivyo hairuhusiwi ikhwan kabisa. Wala tadrib alwajh, kumpiga katika uso kwa namna yote. Sasa ukija ukisikia kwamba kuna waume upiga wake zao ngumi, utasemaje? Wacha kofi, ngumi. Hadha yahsul ma yahsul ikhwan, yahsul. Akamfanya mkewe kama punching bag, piga magumi. Siku ya pili mwanamke hajulikani jicho liko wapi, pua iko wapi, mdomo uko wapi. Hadha muharram ikhwan, ma yajuz kabisa. Kwa hivyo si kibao wala kupiga kwa aina yote fil wajh tajtanib abada. Hii ni sheria ya tatu ameweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheria ya pili. Sheria ya tatu inayohusiana na kupiga ni adamu alqaswa. Adamu alqaswa fi dharb, ni kwamba pale unapopiga usipige kwa moyo mgumu, usipige kwa hasira na ghadhabu na moyo wako ni mgumu, unampiga mkeo hata kama unachokitumia ni kitu labda hafifu, ufagio kama alivyosema mzee wetu, lakini ule ule ufagio ukampiga nao mkeo ufagio kama 100, hata kama ufagio haumizi utamuumiza. Ikiwa ni mswaki mathalan ni hafifu ule mti wa mswaki, lakini ukampiga nao mno kuanzia magharibi mpaka isha, wewe wampiga. Hadhi qaswa fi dharb, ma yajuz kadhalika. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, la yadribu ahadukum au la yajlidu ahadukum imra'atahu jalda al'abd, mmoja wenu asimpige mkewe kipigo cha vile mtumwa anavyopigwa. Fala'allahu an yudaji'uha fi akhiri, yani fi akhiri al-yawm, huenda mwisho wa siku yule mume akaingiwa na matamanio kumtamani mkewe ili ajamiane naye, alale naye kihalali. Vipi atafanya hivyo mume jioni, kwamba awe na hamu ya kustarehe na mkewe, wakati huko amempiga bikasawa, huko amempiga amemtandika kwa ugumu mpaka akamuumiza.
Yani Mtume alayhi salatu wasalam anatutaka tuyafikirie haya mambo. Yani vipi utampiga mkeo kwa hasira na ghadhabu mpaka ukamuumiza, kisha mke huyo huyo wewe urudi utake kustarehe naye. Yani atuambia Mtume alayhi salatu wasalam, hadha ma yaliq, haya ni mambo ambayo hayalingani, hata hayaingii akilini pia, hayaingii akilini. Kwa hivyo lazima mume ajiepushe na kasawa, ajiepushe na ugumu wa moyo pale anapopiga, iwe ni kipigo ambacho makusudio yake ni taadib, makusudio yake ni itab. Lengo la kipigo juu ya mwanamke ni kule mume kumuonesha mkewe kwamba hii tabia mimi siitaki, hii tabia mimi sikuiridhia. Sasa hii ni namna ya kumuonesha mke, kumuonesha lugha ya kwamba tabia hii mimi sitaki. Ni lugha nyingine ya kuzungumza naye. Umezungumza naye kwa lugha ya mdomo, mauidha hasana ikufanya kazi. Ukaenda naye katika lugha ya alhajru fil madaji haikufanya kazi. Sasa lugha nyingine unatumia ni lugha ya itab, lakini fihi naw' mina shidda. Ni itab ambayo ndani yake ina shida aina fulani, ina mbano aina fulani, wala si lazima kwamba ndani yake imaanisha kwamba wamchukia. La, umchukii. Jibril alayhi salam alipokuja kwa Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi, wa huwa yataabad fi ghari Hira, katika zile siku ambazo kabla hajaletewa wahi na Uislamu bado, nazala alayhi Jibril alayhi salam. Madha qala lahu? Qala lahu iqra. Mtume akamwambia ma ana biqari alayhi salatu wasalam. Madha qala? Qala fa akhadhani faghattani. Jibril akanichukua akanibana kibano kikubwa sana, kibano kizito mpaka nikakisikia. Thumma arsalani, alafu akaniacha, akaniambia tena iqra. Qultu ma ana biqari, msijui kusoma. Akanichukua akanibana tena. Sasa huku kubana Jibril kumbana Mtume alayhi salatu wasalam li ayi gharad? Si haikuwa ati kwamba Jibril ataka kumuonesha chuki au amuoneshe ghadhabu au amuoneshe hasira Mtume alayhi salatu wasalam. Kalla, lam yakun hadha gharadu wa lam takun hadhihi hikmatuhu, inma alhikma fi dhalik an yatahammala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hadha an-naba al-azim. Mtume aweze kutahammal hii habari na haya mambo mazito atakayopewa. Kwa hivyo Jibril alayhi salam yuhayyi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tahyi'a khassa litaqabbuli risala. Jibril yomweka Mtume alayhi salam katika hali ya kuwa tayari kubeba risala ambayo itakuwa ni nzito, si jambo rahisi. Kwa hivyo kuanzia min awali yaumi talaqi alwahi, Mtume alayhi salatu wasalam anaoneshwa kwamba hili si jambo rahisi, hili ni jambo zito utalibeba. Ndio maana ghatani. Kwa hivyo kadhalik huku katika mume kumpiga mkewe si lengo na madhumuni kumuonesha kwamba ni hasira au chuki au kadha au kadha, la. Almaqsud min dhalika at-ta'dib. At-ta'dib ni mke yule tu apate message, apate risala kwamba mumewe hili jambo limemchukiza, halitaki, na amekasirika kwa hili jambo ambalo nimemudhi kwa hili jambo, ndio maana akachukua hatua hii. Umeelewa nafikiri ikhwan. Na stage ya mwisho ya nne katika Quran, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila, ikiwa wake zenu hawa wamewatii baada ya haya manne mmeyafanya na mke akarudi katika taa, fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Kwa hivyo enyi waume, msitafute njia nyingine ya kuwakosea wanawake au kuwadhulumu kwa sababu wamerudi katika taa. Kwa maana kwamba mume ikiwa mathalan amezungumza na mkewe au amemgura katika kitanda au mathalan amechukua hatua ya kumpiga kichapo ambacho ni chepesi hafifu, kumtia adabu, kisha mke akarudi katika taa. Akisharudi katika taa mke, mume haruhusiwi tena kuendeleza chuki. Mume haruhusiwi tena kutafuta sababu zingine za kumtafutia sababu yule mke ili amchukie au amuoneshe kwamba wewe umenikosea au umenifanyia hivi. La, maadamu amerudi katika taa, intaha al-amr, kwisha. Usitafute tena kwamba wewe bado umefanya hivi umefanya hivi. La, amerekebika.
Raja'at fi ta'ati Allah, fi ta'ati zawjiha, fala tabghu alayhinna sabila. Tafute njia nyingine za kuwadhuru au kuwagandamiza wanawake hali moja au hali nyingine. Kwa hivyo ikiwa hizi tatu hazikufanya kazi zote, la mau'idha wala hajr wala darb, kulluha lam tanfa, zote hazikufanya kazi. Mal hal ikhwan? Alhal ba'da dhalik qala Allah tabaraka wa ta'ala, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma. Sasa watatafutwa wakaguzi na mahakimu kutoka upande hii, upande wa mume na upande wa mke, waje waangalie tatizo liko wapi, shida iko wapi. Ikiwa pana njia ya kuleta sulhu na mume na mke kurudi kuendelea na maisha yao, basi waendelee. Ama ikiwa inaonekana kwamba hakuna tena namna nyingine ya kuendelea kuishi, basi fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Hili litaamuliwa na wale alhukam, wale walioletwa pale kuja kuamua ile kesi katika upande wa mume na upande wa mke, waangalie ma huwa al-ansab, ma huwa al-arfaq, ma huwa al-alyaq, ma huwa al-awfaq baina mume na mke. Je, ni vizuri mume na mke kuendelea katika sulhu, ipatikane sulhu waendelee, ama hapa ilipofika ndio mwisho? Wakiona kwamba hapa ilipofika ndio mwisho, hawezi tena kuendelea maisha ya kindoa, basi wanaambiwa fa tasrihum bi ihsan, wa hakuna haja ya kuendelea kukaa na mwanamke huku ukimdhuru au mke naye akimkosea mumewe, hakuna haja. Haya ni mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyapanga katika Qur'ani tukufu, kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu yetu hapa amekuja kuuliza swali kwamba haya tuliyotaja katika mafundisho ya hadithi na kadhalika kabla hapo Qur'an yanahusu utaratibu wa kurekebisha kosa la mke anapokosea. Miongoni mwa taratibu hizo tumetaja kwamba kuna kupiga adhar. Sasa ndugu yetu hapa auliza, je, wanawake pia nao wanaweza kuturekebisha sisi waume pia kwa kutupiga ikiwa sisi tumekosea? Ndugu yetu auliza swali hili, je, wao pia nao wanaruhusiwa au la? Katika tukigeuza mazungumzo haya kuyafanya upande wa wanawake, kadhalika ni mada muhimu, ingawa ilikuwa inahitajia wakati. Ni mada muhimu ya kuzingatia. Je, ikiwa mume ndiye nashis, mume ndiye aliyemkosea mke, mume ndiye mwenye ndiyo mkosi, bimaana labda kuna mambo anayoyafanya sio ya sawa na yanajulikana kwamba mambo haya sio ya sawa mume anayafanya kumfanyia mkewe. Je, taratibu ni hizi hizi ambazo mke anatakiwa kisheria kuzichukua juu ya mumewe au ni tofauti? Aljawab la, ni tofauti. Mke amepewa taratibu mbili pekee yake katika haya manne tuliyoyataja. Mke amepewa taratibu mbili. Taratibu wa kwanza, kwa mke ambaye ameona kuwa mumewe anamkosea kwa namna moja au nyingine, ametoka katika maadili ya Kiislamu, hayuko sawa, ameenda kinyume na yani ni asi kwa jumla. Hatusemi kwamba mume ni amemasi mkewe, la, hakuna taa ya mume juu ya mkewe. Ataa li azauja li zawjiha. Upande wa mume tunasema ni an yakuna asiyan lillah. Mume kuna mambo anayoyafanya ambayo yanamtia katika maasi. Sasa mke kugundua hivi, sheria imemfungulia utaratibu mbili anaweza kuchukua katikati haya manne. La kwanza ni almau'idha alhasana. Mke anaruhusiwa kumpa mumewe na anatakiwa kadhalika kumpa mumewe mawaidha mema, akae na mumewe amweleze. Kwa mfano arrajul azawj la yusalli, mume ana tabia kwamba hasali. Haya ni maasi ya Allah subhanahu jalla jalaluhu.
Mume aswali. Kwa hivyo kuna vipindi fulani anavirusha. Kuna mume kutoswali, tariku sala bilkulliya au mutahawin fi salati, ameacha swala kulliyatan, haswali kabisa hata faradhi moja. Hadha ma hukmuhu? Hukmu hadha ala arrajih min aqwali alulama annahu kafir, huyo ni kafiri katika kauli sahihi ya wanazuoni. Man taraka salata kulliyatan, aliyeacha sala kabisa, hana cha sala kabisa, huyo ametoka katika dini. Alahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala, man tarakaha faqad kafar. Na hadithi zingine nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama almutahawin, yule ambaye anaachia achia kidogo baadhi ya swala, anaswali lakini sala zake zina matata matata, mara achelewa, mara hivi, mara yaja swali sala zote usiku isha, ya swali ya dhuhuri, alasri, maghrib na isha zote katika salatul isha kama mashia. Sasa huyu ana matatizo. Ana matatizo. Sasa عند جمهور العلماء لا يعتبر كافرا، هذا عاصي، عاصي لله، مرتكب الكبائر. Anaachia sala, mutahawin fi salati, murtakib kabira min alkabair wa asi lillahi azza wa jalla. Kwa hivyo yule mke atampa mawaidha, atazungumza naye, atazungumza naye, atazungumza naye. Akirudi nyuma mume, fabiha wa ni'mat. Lakini akiendelea na tabia yake ile ile ya kuchezea chezea swala, kutokuwa serious na swala, kutosimamisha swala imara inavyotakiwa, mke atakwenda katika stage ya nne. Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islah. Kwa hiyo kutatafutwa waadilifu wa upande huu na waadilifu wa upande huu, waje waangalie hili swala kwamba huyu mume ana tabia kadhaa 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 ambayo hataki kuachana nayo. Kwa hivyo iangaliwe sasa, je, maisha ya ndoa inaweza kuendelea katika hali hii au ipite talaka? Aambiwe mume, basi wewe mwache. Lakini mke hapiti katika stage mbili. Mke hapiti katika hajrul madaja. Hii haiko kwa mke, haiko katika mikono ya mke kwamba aseme mimi basi namgura mume wangu. Baadhi ulama qalu, kiko kipengee mwanamke anaweza kutumia hajrul madaji binisbati li zawjiha, wadhālika fi madha? Fi tarki as-salah. Mume ambaye ni tarik as-salah, tarik as-salah, sio mutahawi, tarik as-salah, almar'a la tumakkinuhu minha. Hii ni kauli fuqaha kwamba mke asijiachie kwa mumewe ambaye haswali, ni mpaka mmoja katika mawili, arekebishe, arudi katika taa ya sala au amwache. Lanahu fi hukmi al-kafir, wal-kafir la yumakkan min madha? La yumakkan min mu'mina. Qala Allah ta'ala wala tumsiku bi'isami al-kawafir. Ndio maana wanazuoni wanasema in kana al-ma'siya tarku salah bilkulliya falmar'atu la tumakkinu nafsaha min zawjiha. Lakini makosa mengine yasiyokuwa hili, almar'a la tahjur, mke hana ruhusa ya kumgura mumewe katika kitanda. Hii ni ruhusa ya mume. Wazi kalam. Bali kwake mwanamke ni makosa. Mwanamke ambaye ataitwa na mumewe ila firash faabat, akakataa. Madha qala nabii alayhi salatu wasalam? La'anatha almalaika hatta tusbih. Hadha binisba li almar'a, haiko kwa zawji. Limadha ikhwan? Lianna hadha haqqu zawj, hii ni haki ya mume zaidi. Na Allah azza wa jalla amejalia alqiwama fi hadha al-amr biyadi zawj, والنكاح بيد الزوج، والوطء كذلك من حقه. Mwanamke pia anayo haki ya wat, lakini si katika daraja kama hii ambayo Allah amempa mume. Kadhalika mke hana ile stage ya tatu tumetaja ya dharb, hana haruhusi, ma yajuz hapa. Fil jahiliya ipo katika jahiliya. Katika jahiliya wanaume katika jahiliya walikuwa wanaruhusu wanawake kuwapiga wakikosea. Hata kuna mshairi mmoja aitwa Shanfara, ana beti zake takriban kama tatu hivi, Anamzungumzia mkewe, ni wakati umekwisha ningewasomea. Amzungumzia mkewe kwamba amwambia, mimi nikikosea chukua fimbo unipige. Ashanfara min fusahai al-arab, ana mashairi marefu maarufu inaitwa Lamia, Lamia Shanfara. Lakini haya maneno hakuyasema katika Lamia Shanfara, katika beti zingine. Alhasil laysa fi al-islam hadha, hii haiko katika Uislamu. Mwanamke akifanya hivyo, hadhihi almar'a madha tusamma? Tusamma mutarajjila. Huyu ni mwanamke ni jike dume. Huyu ni mwanamke bwana mume huyu ambaye hali kesi yake nyingine. Ma yajuz. Almar'a mutarajjila ambaye anajifanya yeye ana tabia mume ndio yaweza kumpiga mume. Kama yajuz an tadriba almar'atu zawjaha. Wazi ikhwan, umeelewa nafikiri? Kwa nini umeuliza hivyo Sheikh? Naam, asante. Mimi nakuuliza hivi maana kisije watu wakafikiri labda wewe ndio maana nikataka nikutoe maana katika ili mtu asichukue fikra kwamba yule aliyeuliza ameni. Nikataka kukusaidia. Asante. Haya. Haya ikhwan, tumebakisha nukta ndogo sana ambayo inahusiana na adl. Hii ni sura ya mwisho min suwari almuashara bil ma'ruf, lakini wakati umekwisha. Kwa hivyo inshallah mtaniruhusu katika darasa ijayo tutamaliza na nukta hii al-adl. Na hii adl ni uadilifu, inahusu zaidi wale waume ambao wameongeza zaidi ya mke mmoja. Kwa hivyo katika jumla ya muashara bil ma'ruf ni kwamba mume anatakiwa afanye uadilifu baina ya wakeze wote. Hii ni muashara bil ma'ruf, ukae nao wote kwa uadilifu. Kwa hivyo ni nukta ambayo inahitajia kidogo maelezo, labda kama dakika kadhaa kama 10 hivi. Nikiyazungumza tutachelewa katika darsa. Kwa hivyo inshallah taala tutakuja kueleza katika darsa ijayo. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.